Kuzimu. Hii utaambiwa mahali popote. Hii utaambiwa. Hii utaambiwa. Sababu watu wengi katika wokovu mna waste time yenu na mnaenda kwa moto. Kama uko na kiburi, kumbuka baba yako si Mungu. Kuzimu. Aha. Haujui kusamea watu. Watu wanakukosea, wewe unabeba watu kwa moyo wako. Hiyo tu kukosa kusameana ina connect wewe na ibilisi. Ibilisi yako hapa, wewe unakuwa connect naye. Sasa hii iko mafundisho yako, but I don't know mbona Mungu ameniambia niwaeleze hivi, sijui. Haleluya. Angalia. Hizo vitu za kuzimu inaweza connect wewe na magonjwa. Inaweza connect wewe na attacks. Inaweza connect wewe na wachawi. Mchawi akitaka kukamata kurushia wewe chochote chake, si anatumia kamba tu, inaenda tu inafuata, inakupata. Nisikize. Ukitaka kabisa kumalizana na huyu jamaa anaitwa Shetani, achana na mali yake. Hii ndio shida iko katika Christianity of today. Mtu ameokoka bado kuna chuki. Familia nyingi, angalia familia zetu kule. Katika familia zetu kila mmoja wameokoka, wanaenda kwenye kanisa. Lakini tukirudi nyumbani tunachukiana na watu wameokoka. Tunaenda kwa kanisa, wengine tunakaa tunaketi mbele ya viti za kanisa, lakini tukienda kwa nyumbani hatuelewani. Amuoni hiyo kwa manyumba zetu? Sasa hiyo mnaenda mbinguni gani? Watu wajiandae kuenda kwa shetani, wache kujiandaa kwenda mbinguni. Waende wajiandae. Nilimwambia nunua jiko. Kama umeshindwa kuacha fitina, nunua jiko ya makaa. Jiko ya makaa. Onyesha example. Nunua jiko ya makaa alafu then kila siku jioni natoa, unakisha moto, naweka hivi. Mpaka usoe hiyo moto hiyo. Lakini ingawa ya kuzimu ni mara nyingi ya hiyo. Lakini kwa sababu umekataa kuacha kila kitu, umekataa kuacha chuki. Kila mtu unachukia, hata kama hajakukosea unamchukia. Nunua jiko, anza kupractice kuungua. Hii ndio Mungu aliniambia. Hii ndio Mungu aliniambia. Akaniambia, mwanangu, nataka nataka mbinguni, basi deal na hii. Katika ulimwengu wa kiroho huwa tunaita chain. Chain. So hii ndio chain na connect watu. That's why unaona kuna watu hapa bado still unaota ndoto mbaya. Hizo ndoto mbaya. Kitaka ndoto mbaya ziishe, kata chochote ambaye ina connect wewe na kule. Sababu akitaka kurusha ndoto mbaya, wanapitisha kwa hiyo waya. Inakuja kwa anga yako. Inakuja kwa anga yako. Na automatic huwezi ona ati ndoto za mbinguni kama uko connected na mbinguni. Huwezi ona mbinguni kama uko connected na mbinguni. Huwezi ona wa malaika kama uko connected na mbinguni. Sijui kama kuna mtu tunaongea naye hapa. Nataka hata kama watu watatu tu. Kama ikikosa uniachie. Maana mimi nataka Mungu. Nataka Mungu mimi. Nataka Mungu. Kama ni mali tulitafuta haikutusaidia. Nataka Mungu. Kama ni tulitafuta pesa, umefika wapi? Hiyo hakuna mali inaenda, hata kujenga wewe jenga utaacha hapa. Mungu ndio kila kitu. My God.
The same thing. Ukitaka kuwa connected na Mungu wako wa mbinguni. Holiness, huwa na roho safi. Furaha, hakikisha furaha, hata kama uko na changamoto aina gani, hakikisha wewe ni mtu wa furaha. Unapofurahi, connected na Mungu. Upendo, connected na Mungu. Roho safi, connected na Mungu. Umoja, hakikisha wewe ni mtu unataka umoja, hutaki migawanyiko katika familia ama pale kazini. Umoja, connected. Hii ndio siri ya miujiza unaona hapo katika madhabahu, kwa sababu niko connected, nikisema in the name of Jesus, Yesu anashuka hapo na anafanya kazi.